Wamechukua bao 6. Mpira wa miguu ndio jinsi ulivyo. Kwa hiyo tumeumia, lakini tunajipanga, watakuja nyumbani. Kwa bahati mbaya sana ni kwamba hatujawahi kumfunga Yanga tangu tunapanda ligi kuu. Hicho ndo kitu kinaumiza zaidi. Alafu kila tunapokutana nao wanatufunga bao nyingi sana. Mara mwisho mwaka jana wametufunga bao 5 nyumbani. Leo tena hapa KMC wametufunga bao 5 tena. Kwa hiyo funzo tumelipata kwa sababu unajua huwezi kuwa bora usipocheza, yani huwezi kujua kama kikosi chako ni bora kama hujacheza na hizi timu kubwa. Tulichokifanya ni kuiheshimu Yanga, lakini heshima yetu ni kama imekuwa paka imepitiliza, na ndio kimetokea kilichotokea. Wakati nazungumza juzi, nilizungumza sisi tunaingia kama timu ya pili tunapokwenda kucheza na Yanga ili tukapate matokeo, lakini mwisho wa siku imekuwa ni tofauti, na wakati mwingine unaweza hata ukailaumu Young Africans. Sijui, lakini kwa hiyo yani jamaa hata kikosi walivyokipanga kama anaenda kucheza na Al Ahly.
Kama wamewaonea hivi.
Mimi naweza nikasema hivyo kwa sababu unakuja kucheza na Mashujaa, kuna haja gani ya kuweka kosi lote? Na unajua umetoka kuchukua Mapinduzi, una mchezo wa kimataifa, kwa nini usipumzishe baadhi ya wachezaji ukaja huko tukacheza? Wametusababishia hiki kilichotokea, lakini Yanga ina quality players, kitu ambacho kusema kweli hakuna namna, wametuonea na Bob Moncho utafanyaje?
Wapunguze tamaa.
Na ni Yanga. Walichokifanya ni tamaa. Walichokifanya ni tamaa kwa sababu kutufunga sisi bao 6, unatufunga sisi bao 6 mara pili, ile ya kwanza ilikuwa 5 Lake Tanganyika, hapa 6 tena. Leo wametuzidishia tena goli moja. Hatujui michezo na ukoje watatufanyaje, lakini tunajipanga. Lakini ujue si hatusajili pia wachezaji wa kigeni, so ile quality kati yetu na Yanga ni kubwa sana. Yaani si na Yanga ni ardhi na mbingu, wametuzidi kisiasa, wametuzidi kifedha, wametuzidi kinini, yani kila kitu, kiuchawi, kila kitu Yanga wametuzidi. Kwa hiyo
hadi uchawi.
Hey, sasa ngoja nikuibie siri. Si juzi tu sisi tumefikia Kunduchi. Juzi tuko kambini pale, kuna wazee walikuja kama wanne, wakawa wanaokota mchanga, sijui kwa hivyo. Kwa hiyo wametuzidi kwenye kila kitu.
Asante.